Yes, bwana, kiukweli watu wanasema bwana, jua kali, jua kali, mvua ieri, mvua inyeshe. Lakini pia mvua ikinyesha inakuwa ina madhara yake. Sasa madhara ndio haya ambayo nataka tuweze kuyazungumzia, lakini kabla sijazungumzia, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Bwana, kama unavyoona kwenye video hapa ni mafuriko bwana, mafuriko, mvua imekuwa kubwa mno hadi imepitiliza mpaka nyumba zinabebwa na maji, pikipiki zinaenda maji, hadi magari yanaenda na maji. Ukiangalia maji yamejaa mpaka kwenye vyumba vya watu. Bwana, unaenda kazini ukirudi unakuja unapata nyumba yako yote imejaa maji kama hivi. Inakuwa ni hali ngumu sana sababu kama umeacha vitu vya muhimu kama makaratasi kama title deed hivi, hati za nyumba, hati za kumiliki sijui viwanja, bwana, utakuja ujilaumu mwenyewe sababu mafuriko yanachafua sana, yanachafua sana mazingira. Halafu pia mafuriko bwana yanaharibu vitu vingi. Bwana, nitakwenda kukuwekea video hapa uweze kuona vile ambavyo mafuriko yanaharibu vitu vingi. Inafaa basi serikali iweze kutatua jambo hili pale pale ambapo kuna mafuriko kuweze kutatuliwa, sababu mafuriko bwana yanaharibu hata mimea bwana. Pengine mwenyewe ulikuwa umepanda mchicha unasema hapa shuabeti nitauza, lakini unakuja kushtukizia mchicha wako umebebwa na maji, mahindi yako yamebebwa na maji. Kwa hiyo inakuwa ni jambo fulani la kuhuzunisha. Bwana, jionee hizi video za mafuriko, utajua kile kitu ambacho nakizungumza hapa.
A few moments later.
Wakazi wa Makutupora, mafuriko. Sio wakasema walifika Makutupora kusaidia. Ingia na ndugu yangu saidia. Ingia. Kameramani ingia mpaka ndani. Ingia mpaka ndani. Haya ni makazi ya watu. Yamejaa maji. Tunawasaidia ndugu zetu watu wa Makutupora ili waweze kuendelea na maisha ya kawaida. Asante sana mama. Poleni sana jamani. Poleni sana. Poleni sana. Poleni sana.